Mtazamaji wa J5 TV Online, mara baada ya kuwasikia waumini na watu ambao wamejitokeza leo katika ndoa hizi, siku ya kufunga ndoa hizi 37 katika usharika huu wa KKKT wa Chanika. Nipo na mchungaji wa usharika huu ambaye pia nadhani tutaweza kumsikia, lakini pia ni mwenyekiti wa jimbo huyu.
Ndio.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Amina.
Naam.
Amina. Kwa faida ya mtazamaji, pengine jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Godlove Msafiri Chagulilo. Ni mchungaji na ni kiongozi wa jimbo hili, kwa maana ni mkuu wa jimbo la Kusini Magharibi, lakini pia ndiye ninayetunza kwa sasa usharika huu wa Chanika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kufikia siku kama leo, basi tunaendelea kufurahia mahali hapa. Ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe.
Huu wingi wa ndoa hizi 37 ambazo zinafanyika leo kwa pamoja, tangu umeanza kuwa kiongozi wa dini, umeshawahi kuzifunga kwa mara ngapi?
Ndio. Ndoa za pamoja zipo nyingi, lakini kwa idadi kama hii, hata katika historia yangu ndio mara yangu ya kwanza. Ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo unapoona kanisa inafika mahali linafanya uinjilisti na kuwasaidia waumini kurekebisha mahusiano na Mungu na yao wenyewe kwa wenyewe, ni jambo la kipekee sana. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mwitikio wa sharika katika usharika wa Chanika umekuwa mkubwa sana, na wamefanya kwa furaha, si kwa kuigiza. Wamerekebisha wao kwa wao, kwa maana mwanamume na mwanamke, lakini pia leo hii wanarekebisha na Mungu mahusiano yao.
Sana sana kwenye ndoa za leo ni watu wa rika gani ambao wanahusika sana?
Sasa ujue ndoa za leo, bahati nzuri ni mchanganyiko maalum sana. Hapo ndani pana vijana, pana wazee, pana mpaka na wenye miaka 60, 50 na kadhalika, na wameishi kwa muda wote huo bila ndoa. Wapo wana wajukuu, wako hapo. Kwa hiyo ni mchanganyiko maalum na wa kipekee sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Hii imekuchukua hatua gani? Imekuchukua muda gani? Labda pengine watu tayari wana wajukuu wengine na wengine tayari wana watoto. Hii taratibu imekuwaje kwaje na umetambuaje?
Sasa ujue kanisa lina utaratibu wa kutambua waumini wake. Ili mchungaji uweze kuwahudumia vizuri waumini wako, lazima umwombe Roho Mtakatifu akupe uwezo wa kuwafahamu mmoja mmoja. Na sisi kama kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, hususan Dayosisi ya Mashariki na Pwani, tuna utaratibu wa kutunza kumbukumbu za washarika wetu. Kila mwaka wana fomu maalum wanajaza. Ile fomu ndani yake ina maelezo mengi tu ya kutuambia mtu, je, ameoa, ana watoto wangapi, lakini je, kama hajaoa atasema sijaoa, kama ashiriki chakula cha Bwana, kwamba amejitenga atasema mimi sishiriki chakula cha Bwana, nipo nje ya kundi. Kwa hiyo unapofahamu hivyo, unaanza kuwafuatilia mmoja baada ya mwingine. Tatizo ni nini? Unasema hujaoa, lakini tunakuona unaishi na mama hapa, au tunakuona unaishi na baba hapa. Tatizo ni nini? Sasa katika kuwafuatilia na kuwafanyia ushauri na saa wa kiroho pamoja nao, wanaona kwamba hawana haja ya kubaki vile walivyo, lazima warekebishe maisha yao. Na ndicho kilichofanyika katika usharika huu wa Chanika kupitia kamati ya uinjilisti, kupitia ibada zetu za nyumba kwa nyumba. Kazi kubwa imefanyika sana mpaka kufikia hatua hii.
Kwa ujumla maandalizi sasa yamechukua muda gani na kwa ujumla mmejiandaje sasa nyie kama kiongozi lakini pia na kanisa kwa ujumla?
Tumechukua miezi kama haizidi mitatu. Haizidi mitatu. Tangu tuanze zoezi haizidi mitatu. Na kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa, imefupisha urefu wa kujipanga. Tumesema la msingi hawa watu ni kurekebisha. Kwa hiyo wamekuja, wamejiandikisha, wamejitoa bila kuwa na aibu kusema mchungaji, na mimi nataka nirekebishe, na mimi nataka nioe, nataka niolewe. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Kwa hiyo kama watu wameitikia kwa furaha na amani, huna haja ya kuwachelewesha. Anahitaji kuponywa, wakati huo anatakiwa apate uponyaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo ambalo limeendelea katika usharika huu wa Chanika.
Ni ndoa nyingi kwa siku ya leo, labda pengine ambaye atahusika katika kufungisha hizo ndoa hizi zote, mtashirikiana na mtu gani ambaye amekuja kama kukusaidia?
Na kwanza, shughuli zote za kiuinjilisti ndani ya dayosisi yetu tunaziita ni shughuli za baba askofu. Na jambo hili baba askofu alilisikia tulipomshirikisha, alilipenda sana, akahamasika sana, lakini shughuli zikaingiliana. Kwa hiyo amemtuma msaidizi wake Dean Chede Luiza. Yeye baba askofu Dr. Alex Ghazi Malasusa ana shughuli zingine za kihuduma, kwa hiyo ameingiliana. Kwa hiyo ibada ya leo kimsingi itaongozwa na msaidizi wa askofu Dean Chede Luiza akisaidiana na mkuu wa idara ya misioni na uinjilisti na udiakonia mchungaji Boniface Kombo, pamoja na mimi mkuu wa jimbo, pamoja na mkuu wa idara ya misioni, uinjilisti na diakonia ndani ya jimbo hili la Kusini Magharibi, mchungaji Kesheni Sozigwa.
Labda tuambie sasa kwa kuhitimisha, wito wako ni nini kwa vijana ambao wengine wanaingia kwenye ndoa bila kufuata taratibu za kanisa, na wale ambao tayari wameingia ila bado wanaona aibu kujitokeza ili kuweza kubariki ndoa zao, nini unawaambia?
Hakuna kitu kizuri kama kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, na huo ndio ulikuwa ujumbe wetu. Hivi sasa imekuwa ni kawaida sana kwa watu kuchukuana tu na kuishi pasipo utaratibu wa Mungu. Na kwa mujibu wa kanisa letu, ukifanya hivyo unakuwa nje ya kundi. Kwa hiyo unakosa zile huduma za kiroho ambazo kwanza utakaweza kuzipata. Mimi ninawashajiisha vijana na watu wengine wowote wale ambao wanaishi kinyume na utaratibu kutengeneza. Kwenye kutengeneza na Mungu hakuna aibu. Kwenye kutengeneza na Mungu hakuna aibu, kwa sababu neno linasema ya kwamba ukinionea aibu mbele za watu, na mimi nitakuonea aibu mbele ya kiti cha enzi. Yesu mwenyewe anasema hivyo. Kwa hiyo ni vizuri tuhamasike na tufurahi kutengeneza mahusiano na Mungu. Kwa hiyo naomba vijana wafuate maelekezo ya kanisa, wafuate mafundisho ya kanisa, wafuate mafundisho ya dini zao. Sisi ni Wakristo, lakini pia hata Waislamu pia nao wana mafundisho yao na watu wengine wote. Tufuate ili kwanza tuwe na mahusiano vizuri na Mungu wetu, lakini pia tuwe na mahusiano mazuri na sisi kwa sisi. Ndio jambo la msingi ambalo ni ujumbe wangu uliopo kwa siku ya leo.
Asante sana mchungaji, mimi nikushukuru kwa ushirikiano wako.
Amina.
Nikutakie tu ibada njema.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuwa pamoja nasi na karibuni tena siku nyingine kwa matukio haya. Tuna ndoa zingine ikiwezekana 20 na zitazidi kwa mwaka ujao. Zoezi linaendelea, kazi inaendelea.